Wapendwa watazamaji na wasikilizaji wangu, mimi naitwa Padre Wilhelm Simon Malasi, ni mkufunzi katika Chuo Kikuu cha Kikatoliki Mwenge. Nafundisha somo la kemia. Leo tuko hapa nawaletea habari kutoka katika kitabu hiki cha Afya, Plastiki na Mazingira nilichokiandika kwa ajili ya kusaidia jamii yetu iweze kuyaelewa mazingira wanamoishi. Tutazungumzia plastiki, vyombo vya plastiki, namna bora ya kutumia plastiki na namna ya kusahihisha madhara ikiwa tumetumia plastiki vibaya. Kwa bahati njema, kuna namna ya kuponya mwili ikiwa tumepatwa na madhara ya vyombo vya plastiki. Tuanze somo letu kwa kujibu swali kwanza, plastiki ni nini? Plastiki ni mojawapo ya polima zinazotengenezwa na vitu ambavyo si rahisi kuoza. Inachukua muda mrefu sana kabla havijaoza. Vitu hivi vinaweza vikachukua zaidi ya miaka 1000 na vikioza havipotei kabisa. Vikioza vinarudia kuwa microplastic, yaani chembe chembe ndogo sana zinazoendelea kubaki katika mazingira yetu. Hivyo kwa kawaida tunasema vitu hivyo haviozi, kwa maana vinachukua muda mrefu mno, tunasema tu haviozi. Vyombo vya plastiki vikipigwa na jua halafu baridi vinamomonyoka, vina tabia ya kupasuka. Kwa kuwa vimepigwa na jua na baridi vinapasuka pasuka, lakini haviozi kabisa, vinabaki vipande vipande katika mazingira yetu. Huko sio kuoza, bali ni kupasuka tu, lakini vinabakia. Vile vile vikichomwa moto na moto mkali huungua, na moshi wake hutengeneza vipande vidogo vidogo vya plastiki vinavyoenda hewani, na hivyo vikienda hewani vinarudi tena duniani katika maji ya mvua na vinaingia katika ardhi na kuendelea kuchafua mazingira kama hizo chembe chembe ndogo za plastiki zinazoitwa microplastics. Moshi huo kuchomwa, vitu hivyo vikichomwa, ule moshi wake ukivutwa na kiumbe yoyote, kiumbe hicho hupata madhara. Baadhi ya madhara yake ni kansa, yaani saratani. Saratani ziko za aina mbalimbali. Kuna saratani za figo, saratani za damu, saratani za mapafu, saratani hata za ngozi na saratani aina mbalimbali. Kwa hiyo saratani hizi zinasababishwa na kuvuta moshi ule wa plastiki. Microplastiki zikiungua au zikiingia mwilini, madhara yake ingawa siyo ya wazi sana, ni yale yale ambayo tumeyataja. Yanaweza pia kusababisha baadaye mtu kupata kansa, yaani saratani mbalimbali. Microplastic, yaani chembe chembe ndogo ndogo zile, hazionekani kwa macho. Ndio maana zinaitwa micro. Maana yake zinaonekana kwa kutumia microscope, yaani darubini zile kali. Na athari zake katika mwili ni hizo hizo za kuleta madhara mabaya katika afya zetu. Kwa kuwa plastiki haziozi kwa urahisi, ni vizuri kudhibiti matumizi yake na utengenezaji wake. Mifuko ya plastiki ilionekana kuzagaa katika maeneo mbalimbali, ikaathiri mifumo ya miundombinu. Kwa mfano, inaziba mifereji wakati wa mvua na kusababisha mafuriko. Vilevile haya mifuko ya plastiki huweza kutumiwa na wanyama au kuliwa na wanyama kwa bahati mbaya wanapokula majani, ng'ombe au mbuzi, na hiyo ikiingia katika mwili wa yule mnyama inaenda kuziba mfumo wa usagaji wa chakula, na ikiziba mfumo wa usagaji wa chakula husababisha mnyama kufa, kwa sababu chakula hakiingii mwilini, na mwili ukikosa chakula au lishe, madhara yake au hatima yake ni kufa. Pia majani mengine yamesongwa songwa na hiyo plastiki au mifuko ya plastiki, mengine yanakauka kwa sababu mizizi yake haiwezi kupenya ile plastiki iingie chini ya ardhi kutafuta chakula. Kwa ujumla, kuzagaa kwa mifuko hiyo husababisha uchafuzi wa mazingira, na uchafuzi huo hubaki udongoni kwa muda mrefu sana, na hata watoto wadogo wanaweza kuendelea kucheza kule, baadaye huvitafuna vipande hivyo au viplastiki hivyo, maana saa ingine ladha yake watoto wadogo hawajui ni kitu gani, wanachanganya na vyakula kama labda chewing gum, vile vitu vya kutafuna kama peremende. Kwa hiyo wanajaribu kuonja kila kitu, na hiyo huwaletea madhara pia ya afya. Kwa sababu ya hiyo, mifuko mingi, nchi nyingi duniani zimekataza utengenezaji wa mifuko hiyo ya plastiki. Nchi hizo ni kama zifuatazo: Denmark ilikataza mwaka 1994, Ireland ilikataza mwaka 2002, Kenya ilikataza mwaka 2017, Marekani katika majimbo mbalimbali walikataza kuanzia mwaka wa 2007 hadi mwaka wa 2016. China ilikataza mwaka wa 2008, Bangladesh ilikataza mwaka wa 2014, Sri Lanka ilikataza mwaka wa 2017, Costa Rica ilikataza mwaka wa 2021, Tanzania ilikataza mwaka wa 2017. Hizo ni nchi ambazo ni baadhi tu ya nchi ambazo zilishakataza matumizi ya mifuko hii ya plastiki. Nchi nyingine ni kama za Afrika Mashariki ni kama Rwanda na Uganda pia zilishakataza mifuko hiyo. Pia zilikataza si kwa sababu tu ya hayo madhara yanayokuja kiafya, lakini ni kwa sababu ya uchafuzi wa mazingira. Kama nilivyosema hapo mwanzo, mifuko hii huzagaa na ikizagaa inaleta uchafuzi wa mazingira. Mazingira yetu yanakuwa machafu, yaani ukionekana kila mahali kuna vipande vya plastiki, mifuko ya plastiki, na haiozi hata ikinyeshewa na mvua, hata ikipata maji, hata ikipigwa na jua, ile mifuko inaendelea kubaki muda mrefu. Lakini basi plastiki zingine zinaendelea kuwepo katika mfumo mwingine. Vyombo vingine vinavyotengenezwa na plastiki ni kama vile mapipa ya kuwekea maji, vilevile mabomba ya kusafirishia maji, majagi na vikombe vya kunywea vitu mbalimbali, sahani, mabeseni na vitu vingine vingi. Sasa vitu hivi vinapopata jua au vikapatwa, ukaweka huko vitu vya moto au ukaweka kule hizo kwenye chupa ukaweka maji, madhara pia yanaingia katika mwili wa binadamu, kwa sababu maji yale huchukua chembe chembe za hiyo plastiki. Basi kwa kipindi hiki napenda tumalizie tu hapo kwa kifupi, nikisema tu nimetambulisha somo hili la afya, plastiki na mazingira, lakini hapo baadaye tutaendelea tena na masomo mengine, jinsi ya utengenezaji wa vitu hivyo, ni vitu gani vinaongezwa na madhara ya hivi vitu vinavyoongezwa ni kitu gani. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, nakushukuru sana kwa kuwa pamoja nami kwa kipindi hiki. Asante sana, mpaka baadaye. Basi mpendwa mtazamaji na msikilizaji wangu, kama kuna kitu ambacho ungependa nizungumzie kuhusu plastiki kwenye kipindi kijacho, unaweza kuniandikia kwa kutumia nambari ya simu 0754 96 1494. Au pia unaweza kuandika kwenye comment hapo chini kwenye mstari unavyoona. Ila pia naomba usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza wa kuona vipindi vyetu. Asante sana mtazamaji.